Kanyagia chini bendera yetu, muheshimu hii nchi. Bendera yetu tumeng'ang'ana kupata hiyo bendera, ndio tufukuze wazungu waende. Kuna watu walimwaga damu hii Kenya, na hiyo bendera imeheshimiwa. Na kama mnaendelea na hiyo mchezo kwa sababu mmetawala Eastleigh, my friend, hatutaenda hiyo njia. Mada ya mwisho, Mr. Speaker, nimeona wametoa mada, wanasema ya kwamba mahospitali zinadai government 76 billion na watu wanadanganya ati SHA inafanya. Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Hii serikali ni kama umechukua nguruwe umepeleka kwa msikiti, ama uchukue umbwa uweke kwa msikiti, itatolewa siaka. Mr. Speaker, the first round tumeona government ambayo imeoza, ambaye hata haina kiraka, ni hii government ya Ruto. Saa hii wanatuambia ati SHA inafanya kazi. Ndio hiyo county government zinadai pesa 76 billion, alafu mnakuja kutupigia kelele ati two term, two term, two term, na wananchi wanaendelea kuumia hospitali. Mr. Speaker, nilikuwa hapa jana nikasema ni jambo la aibu sana katika nchi yetu ya Kenya. Tunahuzunika sana katika nchi yetu ya Kenya. Tufanye tendo la ndoa na mabibi zetu, tena twende tununue watoto pale hospitali. Haiwezekani. When I'm summarize, Mr. Speaker, niko na jambo mbili. Juzi, Mr. Speaker, tumewacha wale watu ambao wako na akili ya kutosha. Mr. Speaker, nimeshtuka juzi, nimekutana na kipofu ingine ile inakuanga Radio Jambo, inaitwa Mwangi, aoni, lakini jamaa ameshika namba 2000 kwa kichwa, kipofu. Na zile vitu huyo kipofu aliongea, Mr. Speaker, naweza sema Mwangi sio kipofu, anadanganya wananchi, anaibia wananchi. Mwangi hata ananiambia kumbe kuna mzizi zingine na kuanga huku nyuma ya macho. Mr. Speaker, nataka niseme hivi kwa Mwangi, Mwangi wa Radio Jambo Saturday waje kuenjoy wa Kenya. Nikisema Rais Speaker niende. Ninaomba Mr. Speaker, sijaiona ponea mlemavu. Na nataka kwa sababu Mr. Speaker allow me to speak. When I'm speaking everybody keep quiet. Usimalize, wacha nimalize point yangu Mr. Speaker. Kwa nini wewe unapinga hiyo ni yangu? Wacha nimalize tu kwa sababu sisi wote hapa tunaochi hizo vitu. Ikiwa Mr. Speaker, sawa. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, kama watch porno unaonanga kwa bibi yako live.
Kutaja hiyo kitu.
Oh, sawa. Nataka hivi Mr. Speaker,
Mumeanza kusimama.
nataka ni time Makarena. Makarena unajua ni mlemavu. Nataka tu ni time Makarena nione venye anakulanga hiyo kitu. Makarena huyu anasemanga ni kiwete.
Wewe nywele sauce. Wewe sema mnataka.